Mheshimiwa Dr. Alice Kaijage atafuatiwa na makamu mwenyekiti wa kamati ya bajeti Mheshimiwa Mohamed Kigua.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi kupa nafasi ya kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nianze kwa kumpongeza Waziri Mkuu pamoja na mawaziri wote ambao wizara zao ziko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na watendaji na wajumbe wa kamati wote wanaohusika na wizara hiyo. Mheshimiwa Spika, pamoja na kazi nzuri ambayo imekuwa ikifanywa na serikali kwa maana ya kupambana na masuala ya HIV AIDS mahala pa kazi, pia kuna mipango mingi sana ambayo imeendelea kutekelezwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ili kuendelea kupambana na masuala ya sehemu za kazi. Kuna mpango unaoitwa mpango wa utatu ambao unashughulikia masuala ya kazi, masuala ya HIV AIDS mahali pa kazi. Mpango huu Mheshimiwa Spika umekuwepo toka mwaka 2008. Kwa tunashauri kama inawezekana mpango huu ufanywe tathmini kwa jinsi ambavyo umefanya kazi kwa nia njema tu ya kuuboresha. Pia Mheshimiwa Spika, kuna swala zima la zile kamati za ukimwi mahala pa kazi pamoja na elimisharika. Mheshimiwa Spika, nashauri serikali ifanye usimamizi mzuri, hizi kamati ziwe active mahali pa kazi, zitasaidia wale waathirika watoe hali zao za afya yao kwa waajiri wao, wawe wawazi, wapate huduma lishe, wapunguziwe majukumu ya kiutendaji mahali pa kazi kama ambavyo mwongozo wa utumishi wa umma namba 2 wa 2006 unavyoelekeza. Ila Mheshimiwa Spika, swala la saratani ya mlango wa uzazi linahusiana sana na swala la HIV AIDS kwa kina mama, kwa sababu ugonjwa huu 70% unasababishwa na mdudu anaitwa papilloma virus 15 16. Lakini pia sababu kubwa sana ya ugonjwa huu kuambukizwa au virus au kuambukizwa ni kwa kufanya kujamiana kwa njia ambayo sio salama, kama ambavyo ukimwi kwa asilimia kubwa unaambukizwa. Tumeona katika kituo cha huduma kule Tunduma wanawake wamefanyiwa vipimo hivi 2900, kati yao 70 wamekutana na viashiria vya saratani ya mlango wa uzazi, na kati yao 43 wamepelekwa kabisa kwa maana ya rufaa kupimwa. Na pia pale Mbeya kati ya wagonjwa 8 waliopimwa saratani ya mlango wa uzazi ambao ni waathirika na wasioathirika, 6 wamekutwa ni wale waathirika wana kabisa saratani ya mlango wa uzazi, wawili ndio sio waathirika. Kwa unaona jinsi ambavyo hivi vitu vinaoana. Tunashauri serikali chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, hivi vituo vyetu vinavyohusika na masuala ya HIV AIDS waongezewe sehemu ya kufanya upembuzi wa saratani. Najua serikali inafanya sehemu zingine, lakini pia huku tunawapata wagonjwa mapema, na hao mama wakipatikana mapema, tiba yao ikiwa mapema, wanapona kabisa, Mheshimiwa Spika. Lakini swala lingine ni swala zima la Tume ya Udhibiti wa Biashara na Matumizi ya Madawa ya Kulevya. Chombo hichi kimeendelea kutoa elimu ya swala zima la biashara ya madawa ya kulevya katika kama ambavyo katika sheria yake namba 5 ya mwaka 2015. Lakini mimi naungana na wenzangu wengi ambao wamesema jamani, chombo hiki kitengewe fungu la maendeleo. Kwa nini? Kitengo hichi mbali ya uraibu, hawa sasa hivi wana changamoto kubwa sana ya kupata magonjwa ya afya ya akili yanayotokana na matumizi ya madawa ya kulevya. Tumeona pale gereza la Ruangwa Mbeya wametenga wodi moja kabisa kwa ajili ya wafungwa na mahabusu ambao wamepata magonjwa ya afya ya akili kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya. Mheshimiwa Spika, nasema waongezewe fungu la maendeleo namba 2 kwa sababu gani? Wanakuwa na wigo mdogo sana kwa ajili ya huduma ya utengamano wa tiba kwa hawa waraibu, na hii inaathiri sana spidi yao, kasi yao ya matibabu. Pia nasema kwa nini watengee? Watengee kwa sababu kliniki ambazo mpaka sasa hivi ziko ambazo ni chache za uraibu kutokana na fungu dogo kwenye chombo hichi cha kudhibiti ukimwi, lakini imeonyesha matokeo chanya sana kwa sababu hawa waraibu wamekuwa wameimarika, wamekuwa na afya bora, na pia wanapata huduma ya magonjwa ambatana kama vile magonjwa ya ukimwi, magonjwa mbalimbali ya zinaa, magonjwa ya TB. Hawa waraibu ambao wana attend kliniki ambazo ni chache, haya matatizo yamepungua miongoni mwao.
Asante sana Mheshimiwa Dr.
Asante Mheshimiwa Spika,
Alice Kaijage. Lakini kabla hujakaa Mheshimiwa, unajua Kiswahili kigumu, waraibu ni watu gani?
waraibu ni wale ambao wameathirika na madawa ya kulevya au kwenye matibabu ya methadone. Asante.
Asante bwana. Viswahili hivi vigumu hivi.